Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe arusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja arusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni arusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara. Enendeni hata njia panda. Tuko njia panda za barabara kwa neno la Kristo. Amen. Sio kwa neno letu.
Amen.
Njia panda. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni arusini. Wote tunawaona leo tunawaita arusini, kwa maana i tayari.
Amen.
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Leo nitapenda nizungumze kwa habari ya kuingia na kuhakikisha unavaa vazi la harusi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ishu sio kuingia, ishu uvae, uingie na uvae vazi la harusi. Ishu sio kusema nimeokoka, ishu ni kuvaa vazi la wokovu. Haleluya.
Amen.
Ishu sio kusema Yesu ni Bwana, ishu ni kuvaa vazi la utakatifu.
Hallelujah.
Ishu ni kuvaa vazi linalofaa kwenda mbinguni, vazi lililofuliwa na kuoshwa kwa damu ya thamani.
Amen. Amen.
Vazi likoje? Amen.
Amen.
Tunataka uingie na bado tunataka kuwa na vazi takatifu. Akawaambia rafiki, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 12 akamwambia rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Uliingiaje? Unakuwaje kwenye wokovu na kati huna huo wokovu? Unasemaje Yesu ni Bwana wakati huna huo wokovu, huna huyo Yesu?
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ingia kwa Yesu na vazi lake uwe nalo pia. Ingia kwa Yesu na Yesu Kristo akae ndani yako.
Amen. Amen.
Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, wanaoitwa kila siku. Njoo Yesu ni Bwana, njoo Yesu ni Bwana, njoo Yesu ni Bwana, njoo uokoke, njoo uokoke. Wanaoitwa ni wengi, maelfu kwa maelfu kwa maelfu kwa maelfu wanaitwa. Hata sasa tunawaita njoo. Lakini anasemaje? Waitwao ni wengi, bali wateule. Wateule. Tunazungumza kwa habari ya uteule, sio kuitwa tu. Kuitwa tunakuita na kuteuliwa pia tunakutaka. Haleluya!
Amen.
Wanaoitwa ni wengi. Kuna faida gani ukaitwa alafu bado ukamatwe ndani ya mwito huo? Umeshaingia tayari, lakini unaambiwa kwamba meno milele. Kuna faida gani basi?
Hakuna.
Kuna faida gani? Kuna faida gani?
Hakuna.
Umeitwa, umeingia kwa Yesu, alafu vazi huna. Mwisho wa yote unaambiwa kwamba huyu rafiki ameingiaje? Yesu anakushangaa, vipi wewe rafiki yangu umeingiaje? Yesu ni rafiki yetu. Yesu kwetu ni rafiki.
Amen.
Anatujulisha, anasema ninyi ni rafiki zangu. Lakini rafiki, mbona umeingia alafu huna vazi wewe? Mbona huna vazi?
Amen.
Vazi lake hakikisha unalo. Hey. Vazi. Vazi. Yeye mwenyewe anakueleza katika Ufunuo 1. Nataka usikie kwa habari ya vazi lake. Kwa nini anazungumzia vazi? Ufunuo 1 mstari wa 13. Kwanza nianzie 12. Nikageuka nione ile sauti. Huyu ni Yohana. Alikuwa ametupwa, watu wakimchukia, walitamani kumwangamiza, wakizani watammaliza. Wakamtupa kwenye kisiwa kiitwacho Patmo. Hawakujua jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuwa anampenda, na kumbe walimpa nafasi tu ya kukutana na Yesu vizuri, apate kuyajua mengi zaidi. Na kweli kwamba Yesu alikuja naye akaongea naye. Wakati anasikia sauti yake akageuka. Na hapa ndivyo anavyosema. Huyu ni Yohana anasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Nilipogeuka niliona vinara vya taa 7 vya dhahabu, na katikati ya vile minara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lilofika miguuni. Amevaa vazi lilofika miguuni. Yesu ni Bwana, kipedo cha kwako. Yesu ni Bwana, pasua mpaka huku wa kwako. Yesu ni Bwana, kichwani umegeuza rangi, ukimwona kama hajaweza bado kukufanya kwamba ufanane na yeye. Ukimwona kwamba yeye hajajua, wewe ndio unajua zaidi. Yesu ni Bwana, vipandikizi vya kwako. Ukibadilisha taratiba ya uumbaji wake, ukiona kama yeye hajui kuumba tena, ameharibika akili, anakuzalisha kupita kitimoto. Unaona umwekewe ratiba, ukaweka na vipandikizi mpaka hata mzunguko wako unaharibika. Kisa wewe unajaribu kumuonesha kwamba wewe unafaa na una akili zaidi. Vazi ni la thamani. Jioni ya leo hatuzungumzii kwa habari ya kuingia, tunazungumza rafiki, vazi lake unalo.
Amen.
Anasema rafiki, umeingiaje? Asikushangae tafadhali siku hiyo.
Amen.
Kwa nini anasema sasa hivi? Kwa sababu wakati upo. Neema isikudanganye.
Amen.
Neema isikudanganye.
Amen.
Yesu ni Bwana, ukitoka unachapa lapa umbea wote. Yesu ni Bwana, ndoa ya mtu unayo ya kwako. Yesu ni Bwana na haya na haya na rushwa. Yesu anakuambia mbona umeingia wakati huna vazi? Rafiki, kamateni huyu. Tunazungumza kwa habari ya vazi ambalo ndilo la thamani. Vazi lake ni takatifu. Vazi lake halina doa.
Amen. Amen.
Mungu wetu anaitwa mtakatifu, takatifu, takatifu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana, ndiye Mungu wetu, ndiye Baba yetu. Alimwambia hadi Musa, Musa, hawa watu wana shingo ngumu, nikitembea katikati yenu nitawaua. Alikuwa amepiga kwa moto wale Sodoma na Gomora, aligharikisha enzi za kina Nuhu. Yesu alipokuja watu wanadhani kwamba Mungu amebadilika. Hapana, hapana, yeye ni yeye yule jana, leo, hata milele. Anabaki kuwa mtakatifu, takatifu, mtakatifu.
Hallelujah.
Maana baada ya hayo yote, yamkini tunaweza tukanyakuliwa pamoja, lakini tukishafika kwenye lile lango, lazima kitu cha kwanza, malaika wa kuzimu yupo. Kumbuka wakati wa kuzaliwa, kila mtu anapozaliwa anakuja na utukufu wa ajabu, anakuja na baraka zote, heshima zote, vipawa vyote, kila kitu akiwa fulu amekamilika na malaika wa kumuongoza.
Amen.
Kinachoharibu ni uchafu wa familia zetu wenyewe. Huyu atafanywa matambiko, huyu atafanywa hivi, na kila kitu kinaharibika, kinachafuliwa, anabaki huyu mtu na nuksi na mikosi.
Asante Yesu, tunakutana tena na neema ya Yesu, tunasafishwa. Lakini bahati mbaya hatutaki kujali kwa habari ya vazi, kulinda na kuheshimu kile ambacho Mungu anataka tuwe nacho, tutembee nacho na tuishi nacho na turudi nacho kwake. Tunataka tujichanganye kama tulivyokuwa duniani, na huku pia tuingie navyo, na huku pia tuwe vile vile, ulimi ule ule, macho yale yale, ngwasu ngwasu, chapa lapa vile vile, mbili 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 mbili, hivyo hivyo ndivyo tunataka tuingie navyo. Tukitoka Yesu ni Bwana, Bwana Yesu asifiwe, tunaenda mbinguni. Haleluya. Hapana, hiyo neema ipo, lakini ya kuhakikisha tunatengenezwa, tunarudi na kufanana hata kufikia kimo cha ukamilifu, cha utimilifu wake Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Lazima kufanana naye.
Hallelujah.
Anasema siku hiyo tutamuona, maana tutakuwa kama yeye, tutafanana naye. Haleluya.
Amen.
Tunataka mbinguni, lakini hatutaki kujikana. Tunataka tujiachie vile vile, alafu mbinguni tunataka baraka zake, tunataka uponyaji wake, tunataka uzima wake, tunataka heshima yake, tunataka. Hapana, lazima kwanza kuacha hiki na kuchagua kile.
Amen.
Nuru na giza ni vitu viwili tofauti. Wa mbinguni ni wa mbinguni jamani, wa duniani ni wa duniani, wa chini ni wa chini.
Amen.
Hivi viwili vimetofautiana. Kumbuka, vinavyotoka juu viko tofauti na vinavyotoka chini.
Amen.
Elewa tu, haviwezi kufanana, haviwezi kuwa sawa. Lakini tunadhani tunaweza tukachanganya mambo alafu tukawa salama. Hapana, hapana, hapana.
Amen.
Jioni ya leo hivi viwili havichanganyike. Vya mbinguni viko vya kivyake na ni tofauti na vya kuzimu. Shetani na Kristo ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Huwezi ukaona mavazi ya watu wako nao enda shimoni kuzimu na wao wa mbinguni alafu mkafanana, mkikaa mnafanana, alafu useme kwamba mambo yako sawa. Hapana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Vitu viwili tofauti. Rafiki, unalo vazi, umeingiaje kama huna?
Amen.
Jioni ya leo tafuta vazi la mbinguni. Kama hujui, karibu GOMBO Maranatha, tuko hapa nasi tuko kwa ajili ya kusaidiana kwa ajili ya hii safari, kwa sababu itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote alafu nafsi yako ikapotea milele yote?
Amen.
Haya maisha nikwambie ni mafupi sana. Kwa wale ambao walisoma shule ya msingi, leo ukiwaambia habari za shule ya msingi anaweza kukuelezea sana sana dakika 5. Lakini anayesoma shule ya msingi kuanzia la kwanza, la pili, anaona muda ni mrefu kweli kweli. Yaani mwaka unaisha, mwaka unaisha. Lakini aliyokwisha kupita ni kama sekunde. Imeshakuwa historia. Alioenda sekondari pia hivyo hivyo, mpaka chuo, na haya maisha ya dunia pia hivyo hivyo. Leo unaona kama unaishi na muda ni mrefu sana, una muda mwingi sana, lakini aliyo mzee kwake inakuwa kama siku mbili tu zilishapita. Hana kumbukumbu ya mambo mengi. Amen. Aliyekufa ndio kabisa. Yaani historia yake imeshafungwa. Kwa hiyo usijidanganye ukaona kwamba una muda mrefu. Shetani mwenyewe anajua ana muda mchache sana. Harakati zake na mbio zake ni kubwa mno kuhakikisha kwamba anafanikisha mambo yake kabla jua halijaachwa kwake. Wewe na mimi sasa, rafiki, vazi lako. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu yako, kweli kuoshwa kwa damu itutakasayo yako Mno umeoshwa kwa damu ya vijana kuoshwa. Haleluya. Kwa Yesu pia kuingia ni hatua ya kwanza, lakini lazima ukae katika usafi, vazi likiwa kamili, safi kabisa, linalofaa kwenda mbinguni. Basi tunafuatisha popote ulipo, moyo wako ndiyo hazina yako na imani yako kupitia neno losikia na kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Basi na tuombe. Bwana Yesu, jioni ya leo na siku ya leo, mbele za uso wako, mbele za malaika wako, nakiri ya kuwa nimekosa sana mbele zako, ninaungama kwa ajili ya uchafu, dhambi na makosa, uasi na unajisi wote ambao kwa huo unanikosesha, e Bwana wa mabwana, kukaa katika karamu yako.
Bwana Yesu, jioni ya leo na siku ya leo, mbele za uso, mbele za malaika zako, nakiri ya kuwa nimekosa sana mbele zako, naungama kwa ajili ya uchafu, dhambi na uasi na unajisi wote ambao huo unanikosesha. Ee Bwana majeshi, kaa katika karamu yako.
E Mungu wa miungu, ninatubu roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, na ninaamua kabisa kwa moyo wa kupenda kukubali kusamehewa na kusafishwa na kuoshwa upya katika damu ya Yesu.
Ee Mungu wa miungu, ninatubu roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, na ninaamua kabisa kwa moyo wa kupenda kubali kusamehewa na kusafishwa na kuoshwa upya katika damu ya Yesu.
Ninaomba Bwana ukanivike vazi lako lilofuliwa kwa damu ya thamani katika jina la Yesu, ili unapopita na kuangalia niwe katikati na miongoni mwa wao wanaofaa kukaa kwenye karamu ya Bwana.
Naomba Bwana kanivike vazi lako lilofuliwa kwa damu ya thamani katika jina la Yesu. Ili unapopita na kuangalia wewe katikati na miongoni na wao wanaofaa katika karamu ya Bwana.
Asante kwa sababu ya wingi wa rehema, wingi wa huruma, wingi wa msamaha.
Asante kwa sababu ya wingi wa rehema, wingi wa huruma, wingi wa msamaha.
Napokea msamaha, napokea kuvikwa vazi jipya, na naomba jina langu likafutwe kwenye kitabu cha kuzimu, liandikwe jipya katika upya kwenye kitabu cha uzima, na Bwana naomba usinifute.
Napokea msamaha pia kuvikwa vazi jipya. Naomba jina langu likafutwe kwenye kitabu cha kuzimu, liandikwe jipya katika upya kwenye kitabu cha uzima. Naomba Bwana usinifute.
Asante Bwana Yesu kwa mwanzo upya, nilinde siku zote niweze kutembea katika haki na utakatifu katika vazi hili siku zote hata milele, kwa jina la Yesu, amen.
Asante Bwana Yesu kwa mwanzo upya, nilinde siku zote, niweze kutembea katika haki na utakatifu katika vazi hili siku zote hata milele, kwa jina la Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja, wewe wajua moyo wa kila mmoja, na wote ambao kwa imani na kwa uaminifu, e Bwana Yesu Kristo, wamekiri hivyo, ninawakabidhi mikononi mwako.
Amen.
Naomba uwalinde, naomba uwaongoze, naomba uwatetee siku zote. Damu ya Yesu iwalinde daima, na yule mwovu asiwaguse katika jina la Yesu. Na kukaribisha tena kwa mara nyingine Gombo Maranatha, karibu popote pale ulipo, tuko hapa jioni ya leo, lakini tutakupa na namba za simu na hata ukihitaji pia maombi na maelekezo mengine, ili kwamba siku hiyo Bwana Yesu tuwe pamoja kumlaki mawinguni. Haleluya.
Amen.
Mungu Yesu Kristo huyu ambaye ametutuma mahali hapa, yeye ni mwema, anatupenda sana.
Amen.
Kama ambavyo mtumishi wa Mungu alivyokwisha tayari kutupa neno la Mungu, na hapo hapo kwa habari ya mwaliko huu ambao tumeuleta mahali hapa, ni upendo wa Mungu Baba. Mungu anatupenda sana, ndio maana ametutuma jioni ya leo kukupa mwaliko huu. Kaka yangu, dada yangu, tutasoma neno la Mungu katika, hebu soma hapo kwenye mstari wa 18, kuzaliwa kwake Yesu.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana ibarikiwe. Huyu ambaye tunaizungumza habari zake, ambaye ametutuma jioni ya leo ni Yesu Kristo, huyu ambaye aliyetutuma kuja hapa njia panda kualika watu wake kwa habari ya harusi. Ndugu zangu, kaka yangu, baba yangu, kijana mwenzangu, kama ambavyo neno la Mungu linavyosema hapa, Yesu Kristo huyu ambaye tumeleta habari zake, yeye alitofautishwa na mitume pamoja na manabii wote waliotangulia. Huyu Yesu Kristo ndiye ambaye tunazungumza habari zake, habari za harusi. Ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, Yesu Kristo huyu, yeye kuzaliwa kwake, yeye alitofautishwa na mitume wote na manabii wote ambao walikuja hapa duniani. Yeye huyu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Na huyu Yesu Kristo ndiye ambaye kama ambavyo neno la Mungu linavyosema kwamba ametutuma hapa njia panda kuwaambia watu wake kwa habari ya kuingia katika harusi ile ya ambayo imeandaliwa kule juu mbinguni. Amen. Ndugu yangu, kuna harusi ambayo tumeandaliwa sisi watu wote ambao tunaishi katika ulimwengu huu. Lakini katika kuingia katika ile harusi, kama ambavyo tunavyoona hapa duniani kwamba mtu ataandaa sherehe yake, na katika ile sherehe yake Utakuta wataandaa na vyakula, wataandaa na sare, na hata wengine unakuta wanakuwa na kitambaa labda rangi, wanasema rangi ya vazi la harusi inakuwa ni hii, inakuwa ni hii. Kunakuwa na vigezo vingi ambavyo wanaviweka. Sasa ndugu yangu, kuna sherehe kubwa sana ambayo ndio ambayo hii ambayo tumekuletea, ambayo hiyo sherehe itafanyika kule juu mbinguni. Amen. Amen. Sasa ndugu yangu, kaka yangu, huyu Yesu Kristo huyu ambaye anayezungumzwa hapa, kwa sababu yeye ni tofauti kabisa na mitume wote na manabii wote, ndiye ambaye mwenye mamlaka hii mbinguni na duniani. Na neno la Mungu linasema ya kwamba tukiendelea kwenye ule mstari ile ile Mathayo, kuzaliwa kwa huyu Yesu Kristo. Hebu mtumishi wa Mungu pale, naomba uendelee pale kunisomea pale.
21. Na tazama.
Amen.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mathayo 1:21, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Amen. Amen. Jambo la ibarikiwe. Yesu Kristo ni mwokozi wa ulimwengu huu. Yesu Kristo yeye ndiye ambaye anatuokoa sisi wanadamu pamoja na dhambi zetu. Yesu Kristo yeye ndiye mwenye uwezo sisi wa kutuwezesha kuishi maisha matakatifu. Ndugu yangu, kule juu mbinguni ambao watakaoingia kule ni wale ambao waliokombolewa na Yesu Kristo na wakapewa uwezo wa kushinda dhambi. Kwa nini huyu Yesu Kristo alitofautishwa na mitume wote na manabii wote ambao walikuja hapa duniani? Kwa sababu huyu Yesu Kristo tukimpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye ndiye ambaye mwenye uwezo sisi wa kutupa vazi, vazi la utakatifu. Amen. Kwa sababu watakaomuona ni wale ambao wana mavazi, ambao wana vazi takatifu, wale ambao waliosafishwa kwa damu ya Yesu, wale ambao waliopewa uwezo wa kushinda dhambi. Kwa sababu kama sisi wanadamu ni wenye dhambi, na kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi kushinda dhambi. Dhambi ndio ambayo inatusababisha sisi tusiingie katika ile harusi ile ambayo imeandaliwa kule juu mbinguni. Dhambi ndio ambayo inasababisha sisi kwamba hatutaingia katika ile furaha ile ambayo Mungu ametuandalia sisi wanadamu ambao tunaishi katika ulimwengu huu. Amen. Sasa Yesu Kristo huyu, maneno ya Mungu sehemu nyingine ukiendelea kusoma kwenye mistari mingine, alipelekwa hata mpaka mbele ya Pilato. Wakawa wanamtafutia kila aina ya hatia, wakawa wanatafuta kila aina ya kosa kwamba tumshitaki kwa kosa gani huyu. Alitafutiwa kila aina ya kosa, kila aina ya kosa, lakini haikuonekana kosa lolote lile ndani mwake. Hata mpaka Pilato mwenyewe akasema kwamba mimi sioni hatia juu ya mtu huyu, hukumuni nyinyi wenyewe. Lakini hawa mitume wote ambao tunasikia habari zao hapa duniani waliishi, tunasikia akina Mathayo, akina Luka, tunasikia akina Ibrahimu, akina Musa, wote hawa wote ambao waliishi hapa duniani walifanya dhambi. Lakini Yesu Kristo huyu hakutenda dhambi hata moja. Amen. Hakutenda dhambi hata hii, hata moja. Na Yesu Kristo huyu ndiye ambaye mwenye uwezo sisi wa kutubadilisha. Yesu Kristo ndiye ambaye amenipa uwezo mimi wa kushinda dhambi. Yesu Kristo ndiye ambaye amenipa uwezo mimi wa kushinda matusi. Nilikuwa siwezi kabisa kukaa asubuhi mpaka jioni bila kutukana tusi. Yaani unakuta yani kinywa kilijaa matusi, nilijaa matusi, ni mtukanaji, ni mchafu, ni mlevi na mengi ambayo yanafanana na hayo ambayo hata kuyataja ya maana kwamba ni dhambi, ni dhambi. Yaani maana nilikuwa ni mchafu. Vazi lilikuwa ni chafu. Nilikuwa ni mchafu, nilikuwa ni mlevi, nilikuwa nina dharau, nilikuwa nina kiburi. Muda mwingine hata nikiona watumishi wa Mungu wanaongea maneno ya Mungu kama haya, anasema hawa si hawa ambao wanaombaomba sadaka, hawa hawana kazi za kufanya. Hivyo fikiria ndugu yangu, tuna kazi na sisi za kufanya, lakini ni upendo wa Mungu. Mungu ametutuma kwako jioni ya leo. Bwana ibarikiwe. Jina Bwana ibarikiwe. Yesu Kristo ametutuma kwako kwa sababu anakupenda baba yangu, anakupenda mama yangu, anakupenda kijana. Mimi mwenyewe binafsi hapa nilikuwa ninadharau sana. Nilikuwa nikiona watumishi wa Mungu hivyo wanahubiri nasema hawa ni hawa tu ambao hawana pesa hawa. Hawa ni hawa ambao hawana elimu. Wanajanja hawa. Lakini ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Ni kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo yeye ambaye kuzaliwa kwake tu hapa duniani kwenyewe alizaliwa na bikira. Hakuna mwanadamu mwingine yote yule ambaye amezaliwa hapa duniani ambaye amezaliwa na bikira.
Hawa wengine wote walizaliwa na wanadamu hawa ambao ni wenye dhambi. Walizaliwa na mbegu ya baba na mama ambayo ni dhambi, ambayo ni mbegu ambayo imetokana na hivyo na dhambi. Lakini huyu Yesu Kristo yeye alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Ninavyokaribia kumaliza ni kwamba ndugu yangu, ni katika tafakari hii kwamba wewe siku ile utakwenda wapi? Kwa sababu muda si mrefu sana, maisha yetu ni mafupi sana. Hapa hatuna makao ya kudumu. Kama ambavyo tulivyokuwa na ndugu zetu wengi ambao tulikuwa tunaishi nao, marafiki ambao tulikuwa tunaishi nao, baba zetu, mama zetu, bibi zetu, leo hii hawapo, wameondoka. Watoto, ndugu zetu wameondoka. Na sisi pia ipo siku ambayo utaondoka, ni kufumba na kufumbua. Ndugu yangu, kufumba na kufumbua, mwanadamu anaondoka katika ulimwengu huu. Kufumba na kufumbua, tayari anakwenda njia panda. Na pale pale njia panda, ikiwa kama ameishi maisha ya dhambi, anachukuliwa na malaika, anatupwa, anakwenda tayari kwenye hukumu.
Amen.
Muda ule ule tunasema kwamba baba yangu amekufa, mama yangu amekufa, kijana mwenzangu amekata roho, ameondoka. Muda huo huo, sekunde ile ile anatupwa, anaenda kupata mshahara wa dhambi. Na neno la Mungu linasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen.
Na leo jioni ya leo bwana harusi ametutuma hapa kwamba uchague, uchague utakayemtumikia. Usikatae ndugu yangu maneno ya Mungu. Usikatae habari hizi za ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ametutuma kwako wewe ambao unasikia habari hizi.
Amen.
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 Na hatujui yaliyoko mbele yetu. Je, Bwana ibarikiwe.
Amina.
Kwa namna moja nyingine, huyu Yesu Kristo tukimpokea yeye ndiye mwenye uwezo wa kutuwezesha sisi kushinda dhambi.
Amina.
Anatuwezesha sisi kushinda dharau, anatuwezesha kushinda kiburi, anatuwezesha kushinda ulevi, anatuwezesha kushinda bangi, anatuwezesha kushinda matukano, anatuwezesha kushinda michepuko, anatuwezesha sisi kuishi maisha matakatifu, na tunapewa vazi la utakatifu.
Amen. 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 Amina. Amen. Hallelujah. Amen.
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 Vazi la utakatifu, mtu ukipewa vazi la utakatifu huwezi kutukana. Ukipewa vazi la utakatifu huwezi kusema uongo.
Amina.
Ukipewa vazi la utakatifu huwezi kuwa na wivu. Ukipewa vazi la utakatifu huwezi kudharau watumishi wa Mungu ambao wanaambia watu habari njema za ufalme wa Mungu.
Amen.
Ukipewa vazi la utakatifu huwezi kuwa mchawi.
Amina.
Ukipewa vazi la utakatifu huwezi kwenda kwa mganga.
Amen.
Jamani, barikiwe.
Amen.
Na siku ile hata kwako hapa duniani hauwezi, yani katika raha ile utakuwa ina maana tayari umepewa uwezo huo, kwa sababu umetubu dhambi zako, umempokea Yesu Kristo, na wewe utakuwa ina maana kwamba sio tena mtu wa kushangaa kwamba umeingia ingiaje hapa. Jamani, barikiwe.
Amina.
Jamani, barikiwe.
Amen.
Lakini ninapokwenda kumalizia ni kwamba mimi ninachotaka tu kukwambia kijana mwenzangu, baba yangu, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Amina.
Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu, kwa sababu ya huruma za Mungu, ndio maana ametuleta mahali hapa. Na huu mwaliko ni kwamba unakuhusu wewe kijana, unakuhusu wewe mtoto, unakuhusu wewe mzee, ili twende tukaingia katika harusi ile ya mwana kondoo.
Amen. Amen.
Je, Bwana ibarikiwe.
Amen. Amen.
Na Mungu awabariki sana, tunawapenda sana.
Amen.
Karibuni kwenye harusi hii. Watumishi wa Mungu wamewaletea hapa mwaliko huu, na msiudharau mwaliko huu, msikilize habari hizi, kwa sababu muda si mrefu tutakwenda katika karamu ya mwana kondoo.
Amen. Amen.
Je, Bwana libarikiwe sana. Amen.
Amen.
Anauliza, ni nani huyu? Ni nani huyu ambaye tunaongelewa hapa leo? Ni nani huyu ambaye tunamwongelea leo hapa? Wengi wanataka kujua habari zake kwa undani zaidi. Wengi wanataka kulijua jina lake zaidi. Wengi wanataka kujua matendo yake zaidi. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Naamini kila mtu ana hamu ya kumjua zaidi. Haleluya!
Amen.
Kila mtu ana hamu ya kumweleza haja za moyo wake. Haleluya!
Amen.
Kila mtu ana haja ya kujua mahali ambapo atampata kwa urahisi. Haleluya!
Amen.
Amen.
Amina.
Somo letu jioni hii itatoka Mathayo 19 ule mstari wa 16 hadi wa 30 kwa jina la Yesu. Mstari wa 16 hadi wa 30, Mathayo sura 19.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mathayo 19 mstari wa 16 hata ule wa 30 kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Amen.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Amen. Amen.
Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, Usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen. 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 Amen.
Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?
Amen.
Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, na utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina nawaambieni. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Amen.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Amen.
Yesu akamwambia, amina nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Amen. Amen.
Na kila mtu aliacha nyumba, ndugu wa kiume au wa kike, au baba au mama, au watoto au mashamba, kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amen.
Amen. Neno la Mungu li hai. Waebrania 4:12. Neno hili ni la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena linatenganisha nafsi, mwili, roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, na li jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amen. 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 Amina.
Hapa mmoja anauliza, mtu mmoja anamwendea anamwambia, mwalimu, nitende nini? Nitende jambo gani ili nipate uzima wa milele?
Amen.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Ndugu zangu, aliye mwema ni mmoja ambaye ni Mungu wetu.
Amen.
Kwa hiyo ni nani ambaye anashindwa kumjua huyu Mungu? Tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka, tumepewa kila jina lililo jema, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Hatuwezi kufika kwa huyu Mungu ila kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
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 Yesu ni mzuri.
Hallelujah.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima.
Amen.
Wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe kijana, hakuna jina jingine litupasalo sisi wanadamu kuokolewa kwalo ila jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Tambua kwanza hilo katika uzima, ukapate uzima wa milele.
Amina.
Ndiyo njia, kweli na uzima.
Amen.
Yohana 4:16. Hiyo yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi lakini ukitaka kuingia katika uzima huo, Yesu anasema uzishike amri zake. Akamuuliza, ni zipi hizo? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe. Tunaposema usiibe, ni kweli kwamba usiibe, usiibe vya wenzako. Mungu amekupa uwezo, amekupa mikono, amekupa miguu, amekupa ufahamu, amekupa akili na maarifa pia. Maeneo yapo bure huku ya kulima. Hata kama una eneo, nenda kwa mtu yote muulize, naomba unipe sehemu kipande tu nilime nipate chakula hapa. Unapewa, kwa maana ombaye hupewa. Amen. Kwa hiyo hizi amri tukiwa tunaziishi na kuzizingatia, Mungu kwetu sisi anapendezwa na sisi.
Amen.
Na ndiko milango ya baraka inakwenda kufunguliwa.
Amen.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuzitii amri na kuziishi amri za Mungu ambazo anakuambia usiue. Mtu unaweza ukaua kwa kuwaza kwako, kwa kunena na hata kwa kutenda. Lakini utakapokuwa umemjua Mungu ipasavyo, Nafikiri utaishi sana kwa kuwaza uendeje, ufanye nini ili usije ukajikuta umeua kwa kunena au kwa kutenda. Kwa namna yote utajiweka tayari kila wakati ili usizisahau hizi amri za Mungu ambazo ni za kwanza. Nakwambia usiue, usizini. Usizini. Kuna uzinzi wa aina nyingi. Neno la Mungu linasema utakapomwangalia mwanamke kwa kumtamani, tayari umekwisha kuzini naye. Wewe baba utakapomwangalia mwanamke kwa kumtamani, tayari umekwisha kuzini naye. Na wewe mwanamke unapovaa nguo zako vipedo, unavaa visketi vyako vina mpasuo mpaka juu kabisa pale, tayari unajizinisha kwa yule mwanamume. Kwa hiyo unamfanya yeye kuanza kufikiria wewe kwamba unazini na wangapi unapopita barabarani. Umevaa suruali yako iko tight. Yaani unaonyesha umbile lako jinsi lilivyo mpaka ndani. Unazini bila kujua mpendwa. Uzinzi sio mpaka uende pale mahali ukakutane na yule John au na yule Hamisi ndio umesema umezini. Kuzini kuna aina nyingi za uzinzi.
Amen.
Kama hivyo kwenye mavazi, kwenye mawazo.
Amen.
Kwa hiyo wengi na wanajizinisha kwenye mavazi yao bila kujua, kwa kujua kwao ama kwa kutokujua kwao, kwa faida ama kwa faida.
Amina. Amina.
Lakini mimi katika hilo sioni faida mpendwa. Hapo unaangamia. Hebu jaribu kuvaa vazi la kujistiri mwili wako. Maana mwanamke anaambiwa ajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Ajipambe katika roho na kweli. Avae mavazi ya kumpendeza Mungu. Avae mavazi ya mwilini yaliyo mazuri na rohoni pia avae mavazi yaliyompendeza Mungu. Kwa maana hiyo sasa, usishuhudie uongo. Usishuhudie uongo. Wewe unakuta watu wanagombana hapo, unajiingiza tu hujui hata mwanzo wala mwisho, unaanza kuongea, unaanza kuchochea. Mungu hapendi. Mungu hapendi. Hapo pia anakuambia waheshimu baba yako na mama yako. Ni wangapi wanaheshimu wazazi wao? Yaani kwa sababu umeshakuwa mkubwa, umeshaona kwamba dunia wewe unaendea kila mahali unakojua ramani zote za hapa, unasema mimi nimekuwa mkubwa, mimi siwezi kumheshimu baba, siwezi kumheshimu mama, siwezi kuangalia wakubwa zangu na kuanza kuwasikiliza. Mimi naondoka tu bwana. Mungu anatuonya leo. Anasema tuwaheshimu baba na mama, tupate miaka mingi na heri duniani.
Amen. Amen.
Na mpenda jirani yako kama nafsi yako. Nani anaweza kumpenda jirani yake kama nafsi yake? Hebu jiulize baba, jiulize mama. Wewe umewahi kumpenda jirani yako kama nafsi yako? Hebu jifikirie tangu umekuwa na uwezo fulani, umepata elimu yako nzuri, Mungu amekupendelea wewe, umepata kazi nzuri, mshahara mzuri. Lakini je, vile ambavyo unaishi na jirani yako unaweza ukamsaidia kaishi hivyo? Au ndio unamwazia mabaya kila siku kusema huyu jirani lazima nitamwangamiza tu. Baadaye ya kupata ile pesa Mungu aliyokubariki, ukanunua chochote kile na ukampa na watoto wake akafurahi pamoja naye. Unaenda kununua uchawi, unaanza kumroga. Unaanza kumroga, unasema wale watoto wake ni wazuri, ni wana akili. Mimi nitawaroga tu warudi nyuma ili asiye akanipita. Mungu hapendi hayo wapendwa.
Amen.
Mungu anatuasa tuache hayo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mfano huo kwamba kama una nguo mbili, mgawie huyo asiyekuwa na nguo.
Amina.
Una chakula, angalia kwa jirani yako analala na njaa, mpatie. Huo ndio upendo Mungu anaotaka kwetu. Huo ndio upendo ambao Mungu anatutaka sisi tuishi ili tuende tukaonane naye huko mbinguni. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Vijana wa leo, ndugu zangu, wenye mali zao nyinyi, mkishalumbikiza mali kwa njia ya udhalimu, ukianza kuambiwa hebu zitoe ubaki kama ulivyokuwa mwanzo ili ukakubalike ndani ya Bwana Yesu, unaanza kusema mimi haiwezekani, mi bora tu nikae hivi hivi, bora tu nisione huo ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu, kwani una mkataba na Mungu? Unajua unakufa lini? Hayo hizo mali ulizolumbikiza huko, ukawatenda wenzako vibaya, ukawachukulia nyota zao ili kusudi ulimbikize hayo mali, mpaka leo hii unajisikiaje? Umebadilika hiyo sura uliyopewa na Mungu? Umebadilika? Umekuwa mjanja kuliko wengine?
Au umekuwa mzuri kuliko wengine? Hakika Mungu hapendi kuyafanya haya, hapendi tuyafanye haya. Anatuasa tuwe pamoja naye ili kile alichotuahidia, yale yaliyo mazuri na mema, tukayafaidi tukienda kwake huko mbinguni. Amen. Haleluya. Yesu akamwambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Kuna mambo fulani ambayo sisi tunaweza tukawaza kwamba haiwezekani. Unajiangalia, unajitathmini, unasema hivi mimi nilivyo hivi niokoke, niache maisha mazuri haya yote haya, niache utajiri wangu huu nilioanza nao, watu wanione mimi nimefilisika waanze kunicheka, niache hiki, niache hapa, niache kwenda kula bata na warembo wa dunia hii, eti namkaribia Yesu. Unaanza kujiuliza, unaanza kujiona kwamba wewe haiwezekani, unajiona bora kuliko mwingine. Ndugu yangu, usijihesabie haki, maana hujui siku wala saa atakavyokuja mwana wa Adamu. Hujui siku wala saa. Ya nini kuyatamani ya dunia? Ya nini kutamani vinavyooza? Ya nini kutamani vinavyopata kutu? Weka hazina yako mbinguni, ambapo nondo wala kutu haviwezi kuharibu, ambapo wezi hawaji wakaiba na kuharibu. Weka hazina zako mbinguni, ili siku ya mwisho ukapate kupokelewa kwa shangwe na furaha nyingi, ukizunguka ile meza ukiwa na wazee 24, ukisema hosana hosana asubuhi, mchana, usiku, ukiimba kwa furaha siku zote. Amina. Uzima wa milele ndio huu, ukamjua huyo Mungu wa kweli, Mungu wa milele na Yesu Kristo aliyemtuma. Ukamkubali leo huyo, ukamjua ipasavyo, ukasikia neno lake likaingia kwenye masikio yako. Fungua moyo wako, fungua ufahamu wako, fungua akili yako, kwa maana yeye ndio aliyeumba vyote. Yeye aliumba mbingu na nchi. Yeye ni mkubwa wa ulimwengu huu, hamna mwingine unayemwabudu huyo. Ndugu yangu, uko kwa huyo mganga unamwona ni mkubwa wako, huyo sio kitu, ni kama makapi mbele ya upepo. Hapo wanaodanganya tu. Yeye ndio njia, kweli na uzima. Yeye ndio Mungu katika miungu. Yeye ndio mfalme katika wafalme. Yeye ndio Bwana wa mabwana. Yeye ndio mfalme wa wafalme. Hakuna kama yeye. Anasema leteni haja za mioyo yenu, naye atawatimizia. Mathayo 10 ule mstari wa 6. Kwa jina la Yesu. Mathayo 10 mstari ule wa 6. Mathayo 10 mstari ule wa 6.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel. Amen.
Amen.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel.
Ndugu zangu, msikubali ndugu yako akapotea. Usikubali jirani yako apotee. Usikubali muumini mwenzako apotee. Ukiona anaenda katika njia isiyo, embu mwambie huku sio hiyo njia. Rudi, hii ndio njia inayokupasa. Usiende kwenye ile njia pana. Mfuate Yesu katika ile njia nyembamba. Jitahidi kumrudisha mwenzako ili tuende sawa katika Kristo. Amen. Amen. Na mstari ule wa 27, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12, mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu yangu hapa usiogope ukasema hivi mimi nikiokoka nitakuwaje? Mungu ameshakuahidia. Ukiacha vyote utapata mara 100 na uzima wa milele utapata. Uzima wa milele utaupata. Ukishamjua Mungu, kumbuka na uzima wa milele huu njiani kwako. Yaani utaupata uzima wa milele. Ukishamjua Yesu ipasavyo, uzima wa milele umeupata. Uzima wa milele umeupata utakapokiri jina la Yesu na kujua kwamba yeye ndio njia, kweli na uzima. Amen. Amen. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kwa hiyo ndugu yangu, usijihesabie haki. Usijihesabie haki.
Hadi wa 14.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema Kumbukumbu la Torati 18 mstari ule wa 9 hata wa 14. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Mimi naitwa Mtumishi Alisa Albano. Namshukuru Bwana Yesu Kristo kwa nafasi yake aliyojalia. Eneo hili kwa watu ambao wanaishi sasa ni watu wamekuja karibuni tu, lakini mimi tukuja miaka kadhaa iliyopita. Halikuwa hivi. Halikuwa na majengo kama hayo. Tulikuwa tunafanya ibada za usiku tukitembea mitaa hii kuanzia kule anaita kwa Mazengo mpaka mwisho kule anaita kwa nani yule, kwa White mbele na kuendelea zaidi huko, tukifanya kazi ya kupaombea mahali hapa tukishirikiana na watumishi mbalimbali ambao tumewakuta huku. Mimi kwa asili natokea Dar es Salaam kule tulikuwa tunafanya huduma, lakini Mungu alituleta huku. Tulikuwa huku tangu 97. Wakati huo ukikutana huko porini unakutana na nguruwe pori, wanyama wengine wa pori, digidigi mpaka walikuwepo huko. Hapakuwa hivi. Lakini pia vitu ambavyo tulivikuta huku, kulikuwa na vibanda vya vinyamkera. Watu walikuwa wakipunga madogoli huku, vitu vikubwa vya ushirikina, na ambavyo kwa namna moja hata sisi tumetoka huko kwa sababu tulikuwa hatujui, lakini sasa tumekatazwa na Mungu kuvifanya. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu hatuko hapa kumhubiri Mungu kwa kutafuta maslahi yetu. Nikieleza historia ya maisha yangu kwa ufupi, unaweza ukaona natafuta sifa. Mimi nimefanya kazi na Wachina, nimefanya kazi na Wajapani, nimefanya kazi na Wajerumani, nimefanya kazi na Wahindi na Waarabu. Kwa hiyo nina uwezo wa kuishi nao watu, na ujuzi wangu siwezi kusema ninao mwingi sana, lakini Yesu amenituma nimtumikie. Lakini pia nimechimba madini, nimezunguka katika hii dunia.
Amen.
Kwa ninapofanya hizi kazi sifanyi kwa kutafuta maslahi. Nimecheza sinema local, international, nimekuwa producer music na film kimataifa na kitaifa. Kila namtumikia Yesu.
Amen.
Mimi nilikuwa mbishi, nilikuwa nasema hawa wachungaji ni waongo tu, wanachokihubiri ni uongo, wanaigiza mtu kilema kuwa kilema wakati sio kweli. Lakini siku nilipokamatwa mimi ndo nilijua kuna Mungu.
Amen.
Tunguli zilikataa, kila aina ya dua ilikataa, kila aina ya chale ilikataa, lakini akaninyosha yeye mwenyewe.
Amen. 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 Amina.
Kwa hiyo leo ninapomtumikia usinione fala. Nimemaliza mimi.
Amen.
Nimecheza martial arts, nimemaliza, nimecheza wrestling, nimecheza boxing, nimecheza judo. I'm a commando.
Amen.
Leo namtumikia Yesu.
Amen.
Kama ni pombe tulikunywa mpaka tukaziona kwamba hazilevi tena. Kama ni bangi tulikuwa mapusha. Sitafuti sifa, sibahatishi, naitwa Alista. Nenda kaulize.
Amen.
Leo namtumikia Yesu.
Amina.
Nimekuja hapa nimeangalia mazingira, nitafikiri nitakuta tunguli hapa, maana kuna kaida ya kuvunja nini nazi. Tumekuta kule Muheza bado wanaendelea kuvunja nazi. Mimi ningezikuta zile nazi ningeenda kuunga mboga nyumbani kwa sababu hazinirogi. Tuna ukikuta niandalie tu, mwalimu mchungaji Alista, tumekuta nazi nje ya panda ya hapa, wewe niletee, mimi nitaenda nitakuna, kama zinafaa tutaweka, taunga wali tunakula.
Amina.
Mahali nilipofika sirogeki tena.
Amen.
Lakini wachawi wako Wahindi, Waarabu wako wachawi, Wachina wako wachawi, Wajapani wako wachawi, kila taifa wako wachawi, lakini pia wako waabudu Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usione tunakuja hapa na njaa. Kwanza hatuna njaa. Tuna kila kitu, Mungu ametubariki.
Amen.
Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kukupa kama zawadi, mtafute Yesu. Huyo ndio kila kitu.
Amen.
Hawezi, Yesu hajawahi kulogwa na halogeki.
Yesu. Yesu.
Nimefanya kazi na dini zaidi ya 100 duniani. Acha unajua tu Uislamu na Ukristo wewe. Lakini Yesu ndiye mwanaume wanaume.
Hallelujah.
Kwanza ni tofauti, si mwanaume kama wanaume sisi.
Amen.
Yeye ni zaidi.
Amen.
Huwezi kumuita mwanaume. Yeye ni zaidi.
Amen.
Huyo ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanavunjaga vyungu nje ya panda kwa ajili ya kutafuta ujinga tu. Huyo mganga mwenyewe maisha yake alishamshinda, alafu atakusaidiaje wewe maisha yako yawe bora? Mwizi tu kama wezi wengine. Kuna majini 99 yote yanawasumbua, hayana hata mpango, ni kujipotezea tu muda wako. Mnajua tu Maimuna na Makata, kuna zaidi ya hayo. Sibahatishi, nafahamu nachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekataa kucheza filamu Hollywood Marekani, dola za Kimarekani nimeacha kwa sababu Yesu anataka nimtumikie. Kwa hiyo ninamtumikia nyakati zilizobaki hizi lala salama, ili atakapokuja asiniache.
Amen. Amen.
Kama ni starehe tumemaliza. Samani mke wangu yuko hapa, anaweza akaona anatafuta vitu vya ajabu. Sisi tulikuwa tunanunua wanawake na wenyewe walikuwa wanatununua tulipokuwa maarufu, lakini sasa hivi tumeona basi. Wenzangu walikufa na ukimwi na magonjwa mengine, lakini mimi niko hai, namshukuru Mungu, ni neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa superstar uchague utongozi, unatongozwa. Bwana Yesu asifiwe, mpaka na mawaziri, mpaka na wakuu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wenzangu wana kila mtoto katika kila nchi, kila bara wana watoto. Mimi na watoto wangu wawili tu. Ambao mke wangu wakati namuoa anauliza, vipi una watoto zaidi yao?
Amen.
Hapa nina wawili tu ambao tumepata kwenye ndoa yake. Na niko naye hapa, ni daktari. Daktari macho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa daktari mtu kama mimi, engineer, mambo magari, kuunda magari, mimi nafumua yoyote na irudisha kama ilivyokuwa. Kwa Japani wananitambua. Nikamwambia kwani usibaki huko, nikamwambia mimi sitaki. Kamichiwa Kijapani hicho. Sayonara, kwa heri Japani hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafahamu nimekaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa anakuja kuambia habari njema Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Tumeona kwamba kuna wapiga bao na wapiga ramli. Sasa hao watu hapo wanakutabiria vitu vya uongo, vingine gombanishi, lakini kuna kamali mpya, kuna bao jipya na ramli mpya ya kizungu hata waijui. Hapa karibu watu wanafanya, inaitwa kubeti. Uwe una dini yote unaifahamu, uwe ni ushetani.
Na unakufanya usifikiri katika kichwa chako kufanya kitu cha maendeleo, ukisubiri kubahatisha. Lakini hiyo ni ramli kama ramli zingine. Ile inaitwa tukobeti. Leo kuna kobeti sibeti. Ukiona kwenye nchi yote, nazungumza na kwa ajili ni nchi yetu tunaishi. Ukiona kwenye nchi yote kuna michezo ya kubeti mingi, ujue nchi ni maskini. Inaenda kwenye umaskini mbaya. Watu hawafikirii tena kufanya kazi, wanafikiria kubeti. Na kuna hii imeshawaua vijana wengi. Wamekula ada za shule wakashindwa kurudisha, wakajiua. Kubeti ni kamari kama kamari zingine, ni ushetani. Uwe na dini yako yote unaifahamu, mimi sina mpango kuingilia kwenye dhehebu lako, lakini kama unafanya hivi, ujue unatafuta ugomvi na Mungu au Mola. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama una hiyo mchezo, achana nayo. Acha kubeti, fikiria kitu kingine. Hizi smartphone, hizi simu, unaweza ukafanya kitu cha maendeleo na ukaishi. Sisi hapa tunaona tunachukua hii inarushwa dunia nzima na wanaona. Sio kwamba tunabahatisha, kuna TV yetu ambayo inaonekana ulimwengu mzima, kile ambacho tunakipreach hapa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja hapa tutaomba na kumwambia Mungu afanye kwa ajili ya biashara ambazo mnafanya hapa, ili Mungu azifungue, aondoe roho za chuma ulete, roho za umaskini, roho za kutokusonga mbele, roho ambazo ni chafu. Kuna wengine unaweza kukuta asubuhi unaamka kwenye biashara yako unakuta mtu ameweka kinyesi pale cha mbwa, kinyesi cha mwanadamu, ili kuvuruga mambo yako yasiende. Yeye hawezi kufanya kitu kingine, ni kuloga tu, ni kuhangaika. Na niwasaidie ambao wako hapa, sijui umekutana vitu vingapi kwenye nyumba yako au kwenye biashara yako. Nikutie moyo, ukiona tunguli imekaa kwenye mlango wako au kwenye biashara yako, ule uchawi umeshafeli. Nakwambia yani umeshashindwa. Wala usiogope, chukua, sukumia pembeni hiyo takataka, endelea na maisha yako. Uchawi, mtu akitaka kukuloga hauwezi kuona. Ukishauona umefeli. Ni mazingaombwe tu hayo. Kwa hiyo yasikutishe, yasikuchanganye. Wewe ukikuta sukuma hiyo vitu pembeni, tupa huko. Haifanyi kazi. Nazungumza hii kitu ambacho naelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutamwomba Mungu afanye kitu katika huu mtaa wetu uweze kubadilika, na tunataka kwamba sio kipindi cha masika tunakuwa kisiwani. Barabara za huku ziweze kupitika nyakati zote. Mungu aendelee kufanya mambo makubwa, kwa sababu mkoa wetu wa Pwani ni mkoa ambao una wawekezaji wengi, ni mkoa ambao umefanikiwa sana kiuchumi, lakini bahati mbaya miundombinu yake imefungwa, kwa sababu ni mkoa ambao una mangoma ngoma ya kishetani mengi sana, una mangoma ngoma mengi sana. Kuna madhabahu nyingi za kishetani. Hizo madhabahu lazima zipasuke na kuondolewa ili iwekwe madhabahu moja Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai zikapasuka.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunaomba katika hizi njia panda, kwa sababu tunazijua zinafanya vitu vyao.
Amen.
Watu wanafanyaga vitu vya kijinga kwenye manjia panda haya. Utaona kile unachofanya hakiendi, biashara zako haziendi. Unafanya kazi ya tembo, unavuna chakula cha sungura. Maana yake unafanya kazi kubwa, huoni faida ya kile unachokifanya. Hapo tayari umepigwa. Kuna mtu amefanya mchezo mbaya kuharibu biashara zako, kuharibu uchumi wako. Lakini kwa mamlaka ambayo tumepewa na Mungu aliye hai, ukiamini ama usipoamini, Mungu atafanya kuleta mabadiliko ya kiuchumi. Kila mahali ambapo Mungu alitutuma kufanya kazi yake, kuomba hivi, kuna mabadiliko, kuna ustawi. Leo kuna mahali kunaitwa kwa Mazengo, palikuwa hapaitwi vile, palikuwa ni hapafai, palikuwa panatisha. Lakini tulipoingia pale na kufanya ibada, leo kumekuwa ndio center ya mtaa ule kule. Watu wengi wamekimbilia pale, wanafanya biashara zao pale, wameingiza pale, lakini wasijue kwamba kuna watu waliomba, kuna watu walifunga na kukesha kwa ajili ya hayo. Na sio tu peke yetu, Mungu ana watu wengi, wako wengine makundi tofauti tofauti ambao pia Mungu anawatumia. Tusiseme kwamba tuko binafsi, watu wengi wanaomba hayo. Kwa hiyo kwa mtaa huu, kwa mamlaka ambayo tumepewa na Mungu aliye hai, kwamba kama kuna vifungo na kila nira zinaondolewa kwa Isaya 58 mstari wa 6, tunafungua kwamba ukapate ustawi, ukapate kufanikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Biashara yote halali utakayoifanya, amini kwamba itafanikiwa, wala usio na hofu, wala usio na uoga, usichoke kufanya.
Kwa damu ya Yesu. Amen.
Hata kama mwanzo ilikufa, anza tena upya tena na tena. Lakini pia unaweza kuwa mwaminifu kwa pale unakusali ama unakuabudu, kumshukuru Mungu kwa kile anachokufanyia, kwa sababu Mungu yuko mahali popote kwa wale wanaomwamini na kumuomba. Si kwa lazima uende maeneo fulani, lakini Mungu anaweza akakuhudumia. Kwa hiyo unaposema hivi, naamini kwamba Yeye ambaye tunamtumikia ataleta mabadiliko.
Amen.
Tunataka ifike mahali tuwe na daladala zinatoka Kibamba njia panda ya shule, lakini pia zinafika mpaka huku, na hiyo inawezekana tukiomba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lile daraja la jeshi linaweza likaboreshwa na mambo yakakaa vizuri. Mungu anasubiri mtu aseme neno na Mungu anaweza kufanya.
Amina, amina.
Sio kwamba tunatafuta sifa, hiyo inawezekana. Kule kwa Kinege kuna daraja linajengwa, kuna daraja kwa Kongwa, kuna daraja tena kwa itajengwa ili kuunganisha hii miji, na kule mpaka Pangani huko juu huko kwa wanasema ni Kidimu mwenyewe kule, tukafanya hicho kitu Kanzagale, tunaweza kufanya. Mungu tukiomba anasikia.
Amen.
Sio tunakaa tu tunaomba kwenye vyumba vyetu vya ibada, lakini tunapotoka hivi maana yake kwenda kuharibu zile falme na mamlaka zote za giza. Hatujaja hapa kwa akili zetu. Mungu aliyetuumba alituelekeza leo tuwe hapa. Baada ya hapo kuna mahali pengine tutakuwa.
Amen.
Yeye ndio anatuongoza, ndio tunapoomba anafanya.
Amina.
Hatuombi kwa maneno yetu bali kwa neno lake.
Amen.
Kila madhabahu iliyo kinyume na jina lake Yesu Kristo lazima ipasuke na kuondoka, kwa Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 3 na 5.
Baba, kwa damu ya Yesu,
Haijalishi kuna sadaka ilitolewa ya mnyama au ya ndege au ya mwanadamu ili kufanya pale mahali paweze kukaa hivyo panavyotakiwa kuwa.
jina la Yesu.
Tunaruhusu madhabahu ya Mwenyezi Mungu iliye hai ya Bwana Yesu Kristo pekee ikatawale. Hiyo ndio itakayokaa maisha yote mahali hapa kivyote. Kwa hiyo yeye anayekuja kuanga awe anakuja kuanga usiku wa manane, anamwaga saa ngapi? Kuna siku mtamkuta mchana hapa kweupe akiwa na uchi wa nyama na tunguli zake. Wala msipate shida, mna simu zenu za smartphone nyinyi, chukueni tupeni kwenye TikTok, rusheni huko watu wapate kufurahia wanachokiona. Ndio inavyokuwa, hakuna kitu kingine zaidi ya hiyo. Watu wataona huko kesho kama atahama mwenyewe, kwa sababu ataona ile kitu imeshakuwa aibu kwake. Hatuhitaji kuweka alama zingine, hilo neno la Mungu tunaliweka hapa ndio litakalomkamata lenyewe.
Amen.
Litamkamata, mtamkuta akizani kwamba ni usiku, kumbe ni mchana. Tunapozungumza hivi tumeshaona, sio sehemu hii ya kwanza.
Amen.
Hata unakuta mchana anawanga, mtu anaoga mchana, uchi wa mnyama kwenye biashara ya mtu. Unataka nini? Ni wavivu hao watu, wataki cha kufanya. Biashara hii hataki kufanya, anayefanya mwingine anataka kumloga. Kwa hiyo mimi natamka kwa mamlaka ya Mungu aliye hai nayemtumikia, yeye anayewanga maeneo haya akutwe mchana kweupe akiwa anawanga, na asitoke mpaka watu wafanye shooting.
Kwa jina la Yesu, kwa damu.
Na simu yako smart tupe kwenye TikTok huko nini, watu wamuone duniani akifanya vitu vya kijinga.
Amen.
Na hao wanaokuja kuwanga kwenye nyumba zenu usiku, unalala usiku unasikia mchanga unatupwa kwenye paa, wanachukua michanga kwenye makaburi kukuroga maisha yako yasiende. Yeye kwake ashafeli, anataka nawe ufeli. Natamka leo kwa mamlaka ya Mungu aliye hai nayemtumikia, leo hiyo mwanzo na mwisho kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hawa ambao wanaua miradi yako, mifugo, hawa wanaoleta faraka kwenye ndoa, magomvi kwa majirani, pepo faraka wanayemtupia humo kwenye majumba, leo hiyo mwanzo na mwisho kwa jina la Yesu. Natembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwamba ninaruhusu jina la Yesu liwe tawale katika mahali haya, kwa jina lake yeye aliye ni jina linalopita majina yote, because it's the name above all the name and that's Jesus Christ.
Amen. Amen.
Natamka hiyo kwa pekee ndio litakalotawala na kumiliki kivyote. Hatujaleta dini au dhehebu. Yesu Kristo hajaleta dini au dhehebu kama watu wengine wanavyodhani.
Amen.
Yesu Kristo ni kwa wote wenye mwili wanamwamini Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kila ufalme na matatizo ambayo yalikuwa yakitawala hapa kinyume na jina la Yesu Kristo, ninaamuru viondolewe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya maradhi, pengine kuna mgonjwa yuko ndani ameshindikana hospitalini, na umeenda kwa waganga, umepiga na kuhangaika kila namna, haijawezekana kuponywa. Mimi natamka leo juu ya ardhi hii ya kwamba huyo mtu apokee uponyaji kwa Mathayo 8:17, Zaburi 102 mstari 20, Zaburi 107 mstari 20, kwa mamlaka ya uponyaji Yesu Kristo aliye hai, kwamba akafunguliwe akapokee uponyaji kokote aliko kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Damu ya Yesu. Bwana, kwa mkono wako wenye nguvu kwenda njia panda kama ulivyotuamuru, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunakamata na kuharibu kila kifungo, kila maradhi, kila kila laana, kila utasa, kila nguvu za uovu, kila nguvu za giza, kila nguvu za mauti, kila nguvu za mizizi, kila roho za utatu, roho za mateso, sita saba matatu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazikataa kwa damu ya Yesu,
Kila ambaye ana deni, ana uhitaji katika maisha yake, Yesu akalipe deni zake. Kila ambaye ana matatizo hapa na pale, kila ambaye ana kiwanja chake hajajenga. Nimeona hapa kuna matofali mpaka yamebadilika rangi, imekuwa meusi. Ina maana kuna watu wamempeperusha mwenye kiwanja chake ili asijenge. Wamemuuzia kiwanja alafu wakampeperusha matofali mpaka yamebadilika rangi. Sio akili yake hiyo, amepeperushwa. Natamka kufufua mpango wake na ujenzi wake kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Bwana akamwezeshe kujenga nyumba yake.
Bwana ukamwezeshe kujenga ndoa, wezeshe miradi Bwana kwenye viwanja, viwanja ukakumbuke,
Bwana akamwezeshe kuweka miradi yake kwenye viwanja vyao, wakakumbuke, wakaweze kukumbuka viwanja vyao, wakaweze kujenga. Tunahitaji kuona shule, tunahitaji kuona hospitali, tunahitaji kuona biashara zilikiendelewa zilizo salama katika Yesu.
shule zikaimarishwe kwa jina la Yesu, biashara zikiboreshwa kwa jina la Yesu, zikaongezeke, viwanda na makampuni Bwana ukaongeze kwa jina la Yesu Kristo.
Tunahitaji kuona hata viwanda na makampuni kwenye mji huu kwa jina la Yesu Kristo, ofisi mbalimbali za kistawi. Huu mji lazima ubadilike kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka na Yesu Kristo aliye.
Mji huu ukaubadilishe tena Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kama kuna mti ambao unatumika kama Ashera, natamka kuanzia kwenye shina ukakauke, kuanzia kwenye shina ukakauke kama iliyokauka kule tulikotoka.
Kama kuna mti ambao unatumika kama Ashera, tunatamka kuanzia kwenye shina mpaka kwenye shina ukakauke, Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ilipokauka kule tulikotoka,
Yeye anakuja na upasua kuanzia shinani na kuutekete.
Bwana ukaupasua kuanzia shinani na kuuteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Haitakuwa madhabahu tena ya kishetani kwa namna yote.
Madhabahu ya kishetani popote ulipo, malaika teketeza kwa moto, haitatumika tena.
Madhabahu yote ya kishetani haitatumika tena. Kama kuna mnyama au kuna ndege au kuna mdudu anayetumika kama roho chafu, awe panya awe na yote ya ubundi, anatamka kwa jina la njiwa, na atamka leo, au paka, tunaharibu uwezo wake na wala wake kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai.
Mnyama, ndege, mdudu anayetumika kama roho chafu, panya, paka, joka, kwa jina jini, mzimu, katika damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ule wote unaotumika kwa jina la Yesu Kristo, tunaharibu uweza, mamlaka na nguvu na utenda damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya kaskazini, mashariki, magharibi, kote, kwa damu ya Yesu.
Kama kuna msukule au ndondocha unaotumika kwenda kuiba na kuharibu uchumi mwingine, tuna destroy uwezo wake, angamiza uwezo wake kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila kusudi lote lililopangwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu Baba mwenye enzi yote aliye hai, kuna vijana wamesoma hawana ajira, hawana kazi za kufanya kwa sababu wamefungwa fahamu zao.
Kila waliofungwa kazi zao, ufahamu wao, vipawa vyao, karama zao, jina la Yesu natamka kufunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vipawa vikaachiliwe kwa Isaya 42:22.
Kuna waliokamatwa na matumizi ya dawa za kulevya na pombe, Bwana ukawafungue, Bwana ukawape kuanzia leo. Isaya 42:22, watu hawa ni watu waliibiwa, wamenaswa, wamefungwa katika magereza, hakuna aokoaye, hakuna anasema rudisha.
Kwa jina la Yesu, jioni ya leo rudishwe
Lakini leo unasema rudisha, rudisha zile nafsi, rudisha zile roho, rudisha ile mili, fahamu zao na akili zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
zao, roho zao, fahamu zao, nyota, vipawa vyao, rudisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu.
Mungu Baba mwenye enzi yote aliye hai, natamka leo, leo ni tarehe 29 mwezi wa 5 2026.
Leo tarehe 29 mwezi wa 5, e Bwana, tuko mbele zako, kabla mwaka hujageuka, kuona mabadiliko, kwa maana ndio unaibadilisha yote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, kabla mwaka haujageuka, tunataka kuona mabadiliko ya mahali hapa. Tunataka kuona ustawi kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia hii Bwana, badilisha historia ya mji wako inapofanyika usiku wa manane, sisi tunasimama mbele ya nuru yako kubadilisha mipango ya adui ya mwovu.
Kama wanafanya usiku wa manane, sisi tunafanya saa hii, na usiku Mungu akitupa kibali tutatembea kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Mungu ukafanya. Ninashuka na kunyenyekea kwa ajili ya ukuu wako na uweza, Mungu uliumba mbingu na nchi.
Baba, na neno lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nafsi zote zilizofungwa, ponya nafsi zao, ponya ndoa zao, kizazi, makazi yao, jina la Yesu, ndoto baraka zao zikafunguliwe katika jina la Yesu.
Badilisha mji huu, okoa nafsi za watu wa mji huu, ponya nafsi zao, roho zao na mili yao. Chukua kila aina ya udhaifu walionao, Mathayo 4:17. Fungua ndoto zao na maono yao yakapate kuishi kwa jina lako Yesu Kristo. Inua watendakazi walio waaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Sababisha watu kuishi katika amani na ustawi katika mji huu Bwana.
Zaidi Bwana Yesu Kristo, sababisha katika amani yako, katika furaha, walio dhaifu wakapokea uzima wako katika jina la Yesu.
Kila aliye mdhaifu akapokea uponyaji, akapokea uzima, Mathayo 4:17, kwa jina la Yesu Kristo. Walio vifungoni wakafunguliwe, wakaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai.
Walio vifungoni tunatamka kufunguliwa kwao, fahamu zikafunguliwe, akili zikafungwa zikafunguliwe, afya zikafunguliwe, elimu zikafunguliwe, uchumi ukafunguke kwa mamlaka ya jina.
Natangaza amani ya Kristo inayopita amani zote ikawepo katika mji huu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai akaukumbuke mji huu, akaikumbuke Lumumba, akaukumbuke Mkombozi, akaikumbuke Kidimu, akaukumbuke Kibaha mjini, akaikumbuke Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akalikumbuke taifa letu la Tanzania, akaikumbuke Afrika, akaikumbuke Amerika, Amerika kati ya Afrika, Ulaya, Asia, Australia, saba, kila walikofunga fahamu zetu, kila walikoshikilia hatima zetu, natamka leo kufunguliwa kwa mamlaka ya jina lake Yesu Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho ukapite kufungua vifungo kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu uso wako, katika jina la Yesu uso wako Bwana, uso wa Bwana, uso wa Bwana, uso wa Bwana. Bwana ukaangalie tena, Bwana ukakumbuke tena, Bwana ukabariki kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, kutana na kila moja, viti vya enzi vya mahali hapa visivyo halali vikapasuke, pasua vile viti vyao, mamlaka zao, vibanda vyote vya vinyamkela vikalipuke kwa moto wa Roho wako Mtakatifu, kuteketeza na kuharibu kila kazi ya ibilisi, kazi za wachawi, kazi za majini, kazi za mapepo, vinyamkela vyote, mavilingi vyao vikaharibiwe kwenye njia panda, kwenye makaravati, kwenye nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kwenye makaravati, kwenye vyombo, madaraja, kwenye vivuko vyote, kwa jina la Yesu Kristo.
Tawala zote na viti vyao vya enzi vikapasuke vya kishetani, falme na mamlaka hizo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 pande zote, zote, damu ya Yesu na moto, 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 kuharibu, kuteketeza na kufungua kila vifungo vya giza, vifungo vya uovu, vifungo vya laana, vifungo vya mauti, vifungo na nguvu zote zinazomiliki kinyume na zikavunjika na kuteketea kwa moto wa Roho Mtakatifu katika damu ya Yesu Kristo.
Viwanja vilivyosahaulika Bwana ukawakumbushe wao, waje wakajenge na kuwekeza kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zote wale zikapata kibali machoni pako kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi, akatende katika ukuu na uweza. Damu ya Yesu Kristo ikatende katika ukuu wote na uweza. Amani ya Kristo inayopita amani zote ikae juu yako sasa na milele.
Baba, tunaandika ufalme wako, nuru yako, nguvu yako, mamlaka yako, uzima, baraka, kustawi na kuongezeka katika jina la Yesu tumebariki, amen.
Amen.